Mti wa mnanaa. Nadhani tunaufahamu sana mti huu wa mnanaa, lakini leo wale wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa kumbukumbu, ganzi kwa wingi katika mwili wako, matatizo ya presha na kisukari, naomba mnisikilize vizuri. Hii dawa inawahusu vizuri sana wenye maradhi hayo. Sasa kama wewe ni mmojawapo mwenye kusumbuliwa na maradhi hayo, basi nakuletea dawa hii ya mti wa mnanaa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto zako zinazoweza kukusumbua kwa muda mrefu sana. Sasa kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Mti wa mnanaa ni mti wenye kutibu maradhi mengi tena mbalimbali kabisa. Kama una changamoto ya moyo, yani moyo wako umetanuka ama mishipa ya damu imetanuka na kusinyaa, ama una kolesterol nyingi katika upande wa moyo mpaka kwenye mishipa ya damu, basi mti wa mnanaa unaondoa kolesterol katika upande wa moyo, unaondoa kolesterol katika mishipa ya moyo, lakini pia inarudisha mishipa iliyosinyaa kutokana na dawa kali zilizoweza kukuathiri kwa muda mrefu. Pia inarudisha moyo uliotanuka. Unapotumia mti wa mnanaa, tambua kwamba changamoto zako nyingi sana za upande wa moyo basi unaweza kuzitibu mara moja na kuweza kuondoka. Kama mwili wako unakufa ganzi, miguu inakufa ganzi ama inawaka moto, unapata maumivu mara kwa mara ya kichwa, basi tumia mizizi ya mti wa mnanaa kutibu changamoto katika upande wa moyo, upande wa mishipa ya damu, upande wa neva, basi na maana kwamba itaweza kumaliza changamoto yako vizuri kabisa. Chimba mizizi ya mnanaa kisha utachemsha. Ukishachemsha utakuwa unatumia glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kila siku, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Utaweza kuona mabadiliko makubwa sana katika upande wa moyo. Wewe mwenye mgonjwa wa moyo au mgonjwa maradhi mengineyo, tumia mti huu. Kama unapoteza kumbukumbu, unakuwa unasahau sana mara kwa mara, kupata maumivu ya kichwa, basi tumia mizizi ya mnanaa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Lakini kama unakuwa unakosa usingizi kwa muda mrefu, tumia tunda lake, tunda la mnanaa bichi, utalitwanga kisha utaweka maji, yale maji yake utakunywa tu ikiwa ya baridi, utapata usingizi vizuri sana. Lakini usizidishe zaidi ya glasi ya ml 200, maana itakulewesha zaidi. Tumia glasi ya ml 100 kwa ajili ya kuweza, kama wewe haupati usingizi, basi utaweza kupata usingizi vizuri zaidi. Wale wenye changamoto ya kongosho, kama kongosho yako imeferi na sukari inakuwa iko juu sana, basi unaweza kutumia mizizi ya mnanaa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya kongosho. Kongosho inapoferi, sukari yako inakuwa haiwezi kubalance katika viwango vinavyohitajika, na badala yake sukari inakuwa iko juu na kuweza kukuletea effect nyingi katika mwili wako, macho kuwa hafifu, maumivu ya mwili, kiuno ama uti wa mgongo. Kama mwanamke atakosa ile hamu ama hisia ya kushiriki tendo la ndoa. Kama mwanaume atapata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia mti wa mnanaa inaondoa changamoto zote hizo. Wewe mwanaume mwenye changamoto ya tezi dume, kukosa hamu ama hisia ya kushiriki tendo la ndoa, basi unaweza ukatumia mizizi ya mnanaa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Na mwanamama mwenye matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, anakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, anabeba mimba lakini zinaachia mara kwa mara, haoni siku zake kwa mpangilio, basi mti wa mnanaa ni tiba nzuri itakayoweza kumtibu mara moja na kuweza kuondoa changamoto zake zote. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 1638 38. Namba zangu hizo kwa ajili ya mawasiliano. Kama unahitaji tiba popote ulipo, unaweza ukapata tiba. Na mimi ni mshauri wako, nikutakie siku njema. Asante sana.